Ulimwengu, mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Nikianza na video ya leo, ni huzuni sana. Kuna ndege la shirika la Jeju kule South Korea ambalo ilikuwa imetoka sehemu ya Bangkok ikielekea South Korea, imeweza kuanguka ama ikienda kuland haikuwa na gia, kwa hivyo zile gurudumu hazikuwa zimetoka. Hawajui ni nini, wanasema inaweza kuwa ni ndege iliweza kuihit, imeweza kuanguka na kuweza kuclaim maisha ya watu wengi. Mmoja tu ndio wanasema kwa hivi sasa ameweza kunusulika. Imeenda kwa landing way, lakini ikafika mwisho kabisa na ikaweza kugonga ule ukuta ambao huo unawekwa. Ni ukuta ambao uko so robust. Mimi sijui ni kwa nini wanawekanga hizo ukuta, sijui kisayansi hatujafikia pale pengine pa kujua ni nini tunafaa kuweka pale, sababu hiyo ndege imekuja imecrash ile wall na ikaweza kuchomeka na kuweza kuclaim maisha ya watu wote more than 190. Kwa hivyo ni huzuni kubwa, siku tatu tu baada ya ndege ile ingine ambayo ilianguka kule Kazakhstan na kuweza kuua watu zaidi ya nusu ambao ni zaidi ya 30, na zaidi ya 30 wakaweza kuponea wakiwemo watoto wawili. Hiyo ilikuwa ni kugongwa na majeshi wa kule Russia, so hawangeweza kuzuia huo mkasa. Mapilot walijaribu jinsi ambavyo waliweza kufanya kule na kuweza kuleta hiyo ndege chini, hata kama ile pua iliweza kuwa chini kabisa na kuweza kuumiza watu wote ambao walikuwa pale ama kuangamiza watu wote ambao walikuwa mbele, wale walikuwa nyuma waliweza kuponea. Hii nayo gurudumu zilikataa kutoka, yani hata tuelewi dunia. Wanasema ni ndege imegonga hiyo ndege ingine, so unaelewa venye namaanisha, ndege mnyama aligonga ndege. Ni huzuni kubwa sana. Hebu imagine, hata wiki moja haijaisha, wakati watu walikuwa na huzuni wa hiyo ndege, tena kuna ingine imefanyika, watu wajaelewa nini inafanyika kwa hii ulimwengu. Hata mimi niko shocked. Mtu hata ameshaipanda kadege, unaweza kuwa nako kauoga, au sio? Unaona kabisa kama sio Mungu kufika pahali ambapo unaenda, ni Mungu kuenda na kurudi. Na ukifikiria ule uoga ambao wale watu walikuwa nao ndani, unaona kabisa ni wakati mzuri sana wakuwa umejitayarisha anytime, chochote chaweza fanyika. Hatufai kuishi na uoga, lakini ni vizuri kujitayarisha na ama kushukuru tu. Unakuwa mtu tu wa kushukuru, jienjoy life yako, watu wapeane heshima, watu wakae kwa amani. Hakuna mtu ambaye atawahi ishi hii dunia, lakini kwa ule muda ambao Mungu ametupatia tunafaa kuishi kwa amani, na teknoloji yetu inafaa kutusaidia in one way or another, lakini tunaona kabisa kuna pahali ambapo inafika hata technology kama hizo ndege za watu wa majuu zinaanguka, tunaona kabisa kuna limit. Sisi ni wanadamu, kuna limit. So samahani sana, hii ni video ambayo nimeona tu niseme pole kwa wale ambao wameweza kupatikana katika huu mkasa. Within one week ndege mbili kuweza kuanguka. Hiyo ni catastrophe, hiyo ni catastrophe, hiyo si jambo nzuri kabisa. Rambirambi zangu kwa familia ambao wamewachwa, madugu, majamaa, marafiki, hizo nchi zote mbili, Mungu awapatie amani. Na wale ambao wameweza kuaga dunia, Mungu aweke roho zao pahali pema peponi. I wish you all the best. May God bless you so much. Mkuwe na wakati mzuri. Hakuna story ya kuwa na uoga, ilikuwa tuna brief, ilikuwa tu ya kuwa bring pamoja, ya kujua kwamba leo umeona Mungu. Leo ni Sunday, umeamka salama, umeona Mungu. Usiongojee uone Mungu akipita pahali kwa barabara. Kuamka tu salama, umewatch YouTube ni kumaanisha umeweka bundles ama uko na internet, uko sawa. Hiyo ingine wachana nayo, uko na uhai, uko na macho, unasikia, basi shukuru kwanza kwa sababu ya hayo. Hayo mengine yatajileta tu polepole. I wish you all the best. May God bless you so much. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, please na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi, na kuwa kwanza kabisa kukopi na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Shimon Shawish Alles Gute, auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao ciao.